Hello kijana, Maktaba ya Kijana ni programu maalum ambayo ilianzishwa na taasisi ya Visionary Youth Organization kwa ajili ya kuweza kumpatia kijana maarifa ambayo hayapatikani darasani, na ni maarifa ambayo ya kuweza kumjenga katika nyanja mbalimbali za maisha kupitia makala, vitabu vya waandishi waliowahi kuandika mambo makubwa sana katika historia. Na leo hii katika Maktaba ya Kijana tutakuwa naye Mr. James Otilio, na yeye atakwenda kutupitisha katika kitabu cha The Richest Man in Babylon, na tutakwenda basi kujifunza mambo mengi kutoka katika hicho kitabu. Karibu sana, twende pamoja.
The Richest Man in Babylon, moja ya kitabu kizuri sana ambacho kwa kweli hutakiwi kukosa kukifahamu. Nilikuahidi kwamba nitakuletea summary fupi kuhusu kitabu hiki, na video ya leo nitaelezea kile ambacho kimeelezwa katika kitabu hiki. Ningependa uangalie video hii mpaka mwisho kwa sababu kuna mambo mazuri sana ambayo nina uhakika kabisa utajifunza na yatakusaidia kama utayafuata na kuyatekeleza yale ambayo yameongelewa katika kitabu hiki. The Richest Man in Babylon. Kitabu hiki kimeandikwa na George S. Clason, ambapo humo ndani amemzungumzia mhusika mkubwa, kijana mmoja anayejulikana kwa jina la Arkad. Arkad ni alikuwa mtunza rekodi, yani scribe. Alikuwa akijihusisha na kuandika na kuchapisha na kutunza taarifa muhimu katika mji huo wa Babylon. Arkad ni kijana ambaye alikuwa ana shauku na matamanio makubwa sana ya siku moja aje kufanikiwa kifedha, yani aje kuwa tajiri. Kazi alikuwa anaifanya ilikuwa inaonekana kama ni kazi ya maana, kazi ya heshima, lakini haikuwa ni kazi ambayo ingeweza kumsaidia yeye kufikia ndoto yake ya kufanikiwa kifedha au kuja kuwa tajiri. Na hii ilimfanya awe na shauku kubwa, awe na hamu kubwa sana ya kutaka kufahamu njia ambazo zinaweza kumsaidia yeye kufikia ndoto yake ya kuwa tajiri. Alijitahidi sana kujua jinsi gani anaweza kuwa tajiri, lakini alikuwa hajui ni njia gani anaweza kuzitumia ili awe tajiri. Arkad ni kijana ambaye amezaliwa katika familia ya chini sana, familia ambayo kwa kweli haikufanikiwa kumwezesha kwa kumpa mtaji ama pesa ambazo zingemsaidia yeye siku moja kuja kufikia ndoto yake ya kuwa tajiri. Ni familia ambayo ilifanikiwa tu kumsaidia kumpa elimu ambayo elimu hiyo ilimsaidia kujua kuandika na kusoma pekee. Ni familia ambayo kwa kweli ilikuwa ni familia duni sana na walikuwa wakiishi maisha magumu sana. Na hali hii kwa kweli Arkad alikuwa apendezwi nayo hata kidogo. Alikuwa anachukizwa na maisha alikuwa wanaishi katika familia yake, lakini pia maisha ambayo alikuja kuyaishi yeye akiwa anafanya kazi. Kwa kweli Arkad alikuwa ni kijana ambaye ameyachukia maisha yake kweli kweli. Alikuwa hapendi hali ambayo anaipitia. Alikuwa anatamani siku moja angekuja kufanikiwa kifedha, lakini alikuwa hajui ni namna gani anaweza akazifikia ndoto zake. Siku moja Arkad akiwa kazini kwake alipata mteja. Mteja huyu alikuwa anajulikana kwa jina la Almagush. Almagush kwa wakati huo ndiye aliyokuwa tajiri mkubwa zaidi katika mji huo wa Babylon. Kwa sababu ya umaarufu wake na sifa zake na utajiri wake aliokuwa nao, Arkad alimtambua kwamba huyu ni Almagush, mmoja kati ya matajiri wakubwa sana katika mji wa Babylon. Almagush alifika pale ofisini kwa Arkad. Lengo alikuwa amekuja ili aweze kuandikiwa na kutunziwa nyaraka zake za kibiashara. Arkad alikubali kuifanya kazi hiyo na aliahidi kwamba ataifanya kazi hiyo kwa ufanisi mkubwa sana. Baada ya kumaliza kuifanya kazi yake, Arkad alimwambia Almagush kwamba asingehitaji malipo ya pesa kutoka kwake kama sehemu ya mshahara wa kazi ambayo ameifanya, ila alimwambia kwamba angependa amwambie siri ya utajiri, angependa amwambie ni namna gani anaweza kuwa tajiri, ni namna gani anaweza kufikia mafanikio ya kifedha kama ambavyo yeye ameafikia. Badala ya kulipwa pesa, Arkad alitaka kujua tu, aambiwe siri za yeye kuwa tajiri, kwa sababu alikuwa na shauku kubwa, alikuwa na hamasa kubwa moyoni mwake, ni kama alikuwa na ghadhabu sana. Alikuwa hapendi maisha ya kimaskini alikuwa anayaishi, Hivyo basi alitamani sana siku moja aje afanikiwe katika eneo la fedha, yaani aje kuwa tajiri. Almagush kwa kutambua shauku na nia na hamu ya yule kijana kutaka kufanikiwa katika eneo la fedha, kwa kweli alikubali kumfundisha. Na katika kumfundisha kwake alimwambia kwamba nitakufundisha mambo kadhaa ambayo unatakiwa kuyafanya na kuyafuata ili uweze kufanikiwa na kufikia utajiri ambao wewe unautaka. Kitu cha kwanza, Almagush alimwambia Arkad kwamba ili uweze kufanikiwa unahitaji uwe na tabia ya kujilipa kwanza. Na katika hili alimwambia kwamba unahitaji uanze kujiwekea sehemu ya mshahara wako, utoe uanze kujiwekea kama akiba ya matumizi yako ya baadaye. Kwa maneno mengine alimwambia kwamba angalau unahitajika kuweka 10% ya kipato ambacho umekipata, unaiweka kama akiba katika sehemu ya hazina yako ili kwa baadaye uwe una kitu cha kuanzia. Kwa maneno mengine alimwambia kwamba kama unalipwa shilingi 300,000, unatoa asilimia